Akifungiwa Djigui Diarra unachanga, akifungiwa Mudathir wachange. Wao kwa sababu kutoka Zanzibar wanakwenda kuwalazimisha wachezaji wao waishi kwenye nini? Unyonge. Na mimi nawaambia wachezaji wa Yanga, hususan wachezaji wazawa, wende wakaonyesha mashabiki wa Yanga umuhimu wao, wakafungwe na Azam ili kupeleka salamu kwamba nasi tuna umuhimu ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Hata wasema nani watani kama sikuwasema mimi.
Yes, bana, karibu mwana michezo, tuzungumze football. Mimi naitwa Rama KG kutoka Cawabe Media. Niko na ndugu yangu hapa, shabiki na mwanachama wa Simba, Mekeo Kisugu. Sheikh Kisugu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Jambo jema, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama na afya njema. Lakini chukua nafasi hii kuombea Watanzania wale wote wenye afya njema, Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, na wale ambao afya zao mgogoro, Mwenyezi Mungu awarudishe kwa na afya njema ili kuhakikisha kwamba analipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Umepiga mukadima.
Yes. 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 Yes.
Sawa, Kisugu bwana, mambo ni mengi. Kuna sakata la Wilson Oruma na Young Africans, mambo ya kushtakiana, lakini pia kuna hili la baadhi ya watu wakiwa na question na kuhoji imekuwaje wadau wa Young Africans walimchangia Djigui Diarra alipofungiwa mara baada ya kutenda kosa la kinidhamu, wakamchangia na pesa kwa maana ya fine. Lakini kwa upande wa mchezaji mzawa Mudathir Yahya watu wapo kimya. Tuanze na giga ya nyumbani, halafu tutaelekea pia kwa upande wa sakata la Wilson Oruma.
Ya, kwanza mimi ni jambo ambalo limesikitisha na jambo ambalo limeniuma sana sana zaidi sana. Hakuna jambo baya kama jambo la ubaguzi. Na wala hakuna dhambi ya ubaguzi uliomwacha mtu salama. Aidha liwe mambo ya football, iwe mambo ya dini au ni na mambo yote ambayo yanagusa jamii. Kitu ambacho walichofanya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hakipaswi kukufumbia macho, tunapaswa tukizungumze. Wametengeneza dhambi ya ubaguzi. Na mimi nimezungumza baadhi ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kimewakela na wameniambia Kisugu, nenda akazungumze ili mradi wanachama wa Yanga waweze kubadilika katika hicho ambacho walichokifanya. Lakini wao katika shutuma kubwa, katika kumuonyesha vidole, wanamuonyesha Sekeli kwa sababu wanaamini kwamba Sekeli ndio mtu wa kwanza kuweka harambee kuwachangia wachezaji wa nje na kuona namna ambavyo wachezaji wa ndani hawapewi thamani yoyote. Lakini wakanimaliza ukifikisha ujumbe kwa Sekeli, lakini peleka kwa mwalimu Yanga, na yeye na kawaida na hii tabia ya kuifanya. Tena mmoja kafika mbali zaidi kamwambia mwambie mwalimu aache mambo yake ya kitoto. Kwa sababu kama unakumbuka kuna game Dar es Salaam Young Africans walicheza nje ya nchi, walichanga hela kumpa Diarra, wakitengeneza kigezo cha kusema yeye ndiye alikuwa mchezaji mzuri katika ile mechi kwenda kuipambania. Lakini mimi naamini kwamba timu inapambaniwa na wachezaji 11. Lakini sikutaka kuzungumza hicho. Turudi kwenye mada ya msingi ambayo ilikuwa moto juu ya Mudathir Yahya. Na mimi simzungumzii Mudathir kama mchezaji wa Yanga, namzungumzia Mudathir kama mchezaji wa national team na mzao ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna muda kinanifikirisha kwa sababu apewi thamani ametoka Zanzibar. Na hili sijaliuliza kwa Mudathir tu, nimejiuliza hata kwa nani? Kwa Bacca. Mchezaji wa kwanza mwaka huu kwenye ligi ya NBC upande wa watani zangu Dar es Salaam Young Africans, aliyepewa adhabu kuadhibiwa ni Bacca na Mbeya City na faini juu.
Mechi 5 na faini juu.
Hakuna mshabiki wa Yanga aliyewaambia na kuwashawishi wanachama wengine wamchangie Ibrahim Bacca kwa adhabu aliyopewa.
Na pengine wanaangalia pia uzito wa matukio,
Wao kama wanaangalia uzito, kama wanaangalia wepesi, lakini kimsingi mwanadamu mwenye sifa ni yule ambaye anasimama kwenye weledi.
kwamba wanachokifanya sio weledi.
Lakini kwa sababu ilipotokea kwa Bacca sikutaka kusema kwa sababu ni mchezaji wa kwanza, ikatokea kwa Djigui Diarra. Nchi imesimama, kila kona kelele, changeni changeni changeni, mpaka rafiki yangu Diana Niyonzima Mnyarwanda ukachanga na akanifuata DM akamwambia Diarra nimemchangia. Why Diarra isiyo kwa Mudathir Yahya? Sasa walivyomchangia Diarra, nikawa nimeweka kamtego kangu, nimetega. Wamenasa. Na hii mwamba sitaiacha.
Siku gani huo Kisugu?
Nikasema hawa wana mapenzi ya wachezaji wa Yanga au wana mapenzi na baadhi ya wachezaji wa Yanga? Nikagundua hawa wana baadhi ya mapenzi ya wachezaji sio Yanga.
Kwamba hawawapendi wachezaji wote wa Yanga.
Sasa niulize sababu, nisaidie wewe. Wewe leo ndio vaa koti kuwa Sekeli au mwalimu Yanga wewe.
Sababu iliyopelekea kumchangia Djigui Diarra ni nini na sababu ya kumwacha Mudathiru Yahaya ni nini? Sio, unanielewa vizuri? Sababu ya kumchangia Djigui Diarra ni nini na sababu ya kutomchangia Mudathiru Yahaya ni nini? Mudathiru ni mchezaji mzawa. Mudathiru ana haki ya kupewa thamani kama la kwamba ni thamani nani?
Djigui Diarra ni Mudathiri, lakini
Djigui Diarra. Leo mnakaa kwenye grupu mnapambana kwenda kuchanga hela kwa Djigui Diarra, mnashindwa kumchangia Mudathiru. Maana yake nyinyi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hamjui thamani ya wachezaji wazawa. Imetokea kwa mzawa wa kwanza walichanga.
wenyewe nakwambia tuachie timu yetu. Sisi tunajua tunavyoendea masuala yetu.
Sasa kuna kamgomo baridi kwa wachezaji wazawa wanakwenda kugoma kuonyesha wanayanga kwamba wao pia wana thamani.
Kisugu, hayo maneno unayatoa kwenye kichwa chako ama kitu kipo?
Mimi taarifa zangu sio koti. Wewe mwenyewe umesema naongea na mwanachama wa klabu ya Simba na mshabiki wa mpira afu nguli.
Mwamba
Na ndio maana mimi leo naweza kujitapa my friends wa Tanzania nzima. Mimi ndio naanza jitihada kuongea kwenye mitandao kuliko influencer yote katika nchi.
unajimwagia maua
Nani wewe mtaje? Katika hao vizuruda nani?
au ma influencer? Sipo Godi Yanga.
Mimi naanza hizi harakati, Godi Yanga anapika pilau kuwapikia watu wanakodiwa.
Mziwanda yupo basi.
So bangu sitaki kuzungumzia sana, mimi naanza hizi harakati, yeye ndio kwanza anatoka Tanga anaingia kwenye media.
Dr. Mo.
Dada yangu wa ukweli. Mimi ndio shabiki wa kwanza nchi kupanda ndege kuifuata timu ya Simba. Mimi hakuna shabiki yote alianza wa kwanza mimi. 2010 natua Songwe Fast Jet. Unataka ushahidi nikupe? Kwa hiyo kuna muda mimi lazima niseme ili kwenda kuwajenga hawa vijana, kwa sababu mpira si uadui. Ukifanya kwa Djigui Diarra, fanya na kwa Mudathiru. Leo katika akili ya kawaida Mudathiru anajisikiaje ndani ya Yanga? Akifungiwa Djigui Diarra unachanga, akifungiwa Mudathiru wachange. Au kwa sababu katoka Zanzibar?
Lakini Kisugu si mambo yao watu wa Jangwani.
Atawasema nani watani kama sikuwasema mimi?
Una wengine unanyamaza.
Wewe niambie, mwanadamu gani duniani anaweza kuambia ukweli Yanga kama si Simba?
Ah, kwamba Simba anaweza kuambia kweli Yanga.
Ndio watani wetu. Nani anaweza kusema? Nani anaweza kusimama katika kamera akaambia watu Godi Yanga alikuwa mpishi tu wa pilau? Nani? Hao wanakataa kwamba Godi Yanga alikuwa mpishi wa pilau.
Sina ushahidi.
Na hata ile uko na shughuli yako, nipe mimi nitakufanya connection akakupikia pilau watu wale.
Sio.
Eti leo Godi Yanga amekuwa influencer anatamba mbele za watu. Kwa hiyo niwaambie watani zangu walichofanya sicho. Wanakwenda kuwalazimisha wachezaji wao waishi kwenye nini? Unyonge. Na mimi nawaambia wachezaji wa Yanga, hususan wachezaji wazawa, wende wakaonyesha mashabiki wa Yanga umuhimu wao, wakafungwe na Azam.
Wakafungwa Young Africans.
Na Azam. Yes.
Kwa nini Kisugu?
Ili kupeleka salamu kwamba nasi tuna umuhimu ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Lakini Spice wapo wachezaji wote.
Wakifanya makosa Dube anachangiwa. Djigui Diarra anachangiwa.
Hivi kwenye kombe la Muungano natamani kukutana na Jangwani.
Yes. Kwanza sisi dhamira yetu na nia yetu ni kucheza fainali mashindano ya Muungano. Na ndio maana ni upongeze uongozi wa Simba umechukua furu nondo ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano. Alama lazima nikwambie kupitia Cawabe, hakuna mashindano watu wa Simba kama tunayoheshimu duniani kama mashindano ya Muungano. Sisi tunaamini ndio mashindano makubwa kulikoni mashindano mengine yoyote.